Urudiaji wa makosa ni tatizo kwa sababu hivi vitu vinafanyika kwenye mazoezi na ukiwa bora unakuja kufanya kwenye mechi. Saido hakuwa kwenye ubora katika kona hata na hata free kick. Ndivyo ambavyo kuna baadhi ya taarifa zinazungumzwa kuhusiana na Saido Ntibazonkiza, na ni kama watu wanampenyezea hivi kocha Nasreddine Nabi kuweza kuangalia kwamba nani awe mpigaji wa mipira iliyo kufa. Saido Ntibazonkiza amekuwa akipewa hivyo, lakini kumekuwepo na hayo malalamiko na hata baadhi ya wachambuzi pia wa soka wameliona hilo na kuzungumza kwamba ni makosa ambayo yamekuwa yakijirudia kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo wanatakiwa waangalie kitu gani ambacho wanaweza kuweza kukifanya na kuwa na faida na mipira iliyo kufa zaidi katika timu. Haya, karibu sana bwana, taarifa ni nyingi na mambo yako ya kukufahamisha mengi zaidi. Kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Nipo tayari kuweza kukufahamisha kwa sababu mimi hii ndio kazi yangu na nilichagua, tahakikisha na fanya hivyo. Taarifa ndani ya Yanga zinaendelea kuweza kuzungumzwa kuelekea kwenye mbio za ubingwa, kama ambavyo wenyewe wanasema kwamba kwa msimu huu watapambana kufa kupona waweze kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu. Sasa kocha Nasreddine Nabi amepenyezewa hivi mapema kuhakikisha anafanya kazi ya ziada kwenye kuboresha upigaji wa mipira hasa iliyokufa ili kuweza kupata mabao mengi zaidi kwenye michezo ambayo anakuwa anaicheza, na hilo limeonekana kwenye mchezo wao ambao waliucheza kwenye hatua ya 16 bora kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Biashara United. Walipata nafasi nyingi za mipira ya kona pamoja na free kick, lakini walishindwa kuweza kuzitumia vyema nafasi hizo, huku winga Saido Ntibazonkiza ndiye alikuwa anahusika kwenye kupiga mipira hiyo kwenye mchezo huo, lakini hakuwa kwenye kiwango kizuri kwa mujibu ambavyo imedaiwa, na alishindwa kuweza kutumia mipira hiyo ya adhabu kuigeuza kuwa mipira ya faida na kuweza kuifanya timu kuibuka na mabao mengi zaidi. Katika kona 11 ambazo walizipata kwenye mchezo wote dhidi ya Biashara United, walipata kona moja tu wakati tena kwenye kipindi cha pili, na Ntibazonkiza alipata kona zote, huko moja tu ya dakika 21 ndiyo ilizaa bao la kwanza ambalo lilifungwa na Yannick Bangala ambalo lilitokana na kipa kuweza kutema mpira kisha akamalizia kwa cross ya kupigwa kichwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo Saido ameonekana kidogo kuna hiyo changamoto kwenye upigaji wa mipira ambayo imekufa, kwa maana hiyo kona au kama ni mipira ya adhabu ndogo pia. Sasa mshambuliaji pia wa zamani wa timu hiyo ya Yanga Henry Morris anasema kwamba wapigaji wanatakiwa wapatikane wawili au hata watatu ili mmoja asipokuwa kwenye wakati mzuri, basi mwingine aweze kuweza kupiga. Anasema ilikataa, nilikuwa nikiangalia kila mpira aliyokuwa anaupiga unapaa, licha ya huko nyuma alikuwa akifunga. Anasema hivyo huko nyuma kidogo alikuwa akifanya vizuri. Anasema benchi la Yanga alikuelewa mapema kama mchezaji hayupo kwenye form, kwa maana hayuko kwenye kiwango kizuri, ndivyo ambavyo anasema Henry. Na kwa upande wa Ali Mayai Tembele ambaye ni mchambuzi wa soka anasema pia kitu pekee ambacho kinaonyesha ubora wa timu ni ubora wa mazoezi na ni mechi, na upande wa Ntibazonkiza ilikuwa ni urudiaji wa makosa ya mara kwa mara, makosa ambayo alikuwa akijirudia mara kwa mara. Na anasema urudiaji wa makosa ni tatizo kwa sababu hivi vitu vinafanyika kwenye mazoezi na ukiwa bora unakuja kufanya kwenye mechi. Saido hakuwa kwenye ubora katika kona na hata kwenye free kick, na anasema free kick sio zote unaweza kupiga mtu mmoja, kwa sababu kuna free kick inatakiwa ipigwe na anayetumia mguu wa kulia, na wakati mwingine free kick nyingine inatakiwa ipigwe na mtu ambaye anatumia mguu wa kushoto. Na Ali Mayai akaenda mbali zaidi na kusema kuwa timu za Misri zikipata mipira ya adhabu huwa ni neema kwao, kwa sababu huwa wana jua namna ya kuweza kuitumia na kuweza kupata mabao zaidi. Anasema mfano kwa Al Ahly ya Misri kwenye mipira mitatu ya free kick hawezi kukuacha salama. Na vipi nyewe mnaonaje kwa Ntibazonkiza, aendelee kuweza kupewa au afanye zaidi mazoezini, alafu akishakuwa yuko vizuri ndo aje akabidhiwe kwenye mchezo sasa, au atafutwe mtu mwingine ambaye atakuwa akisaidiana? Iandike maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na baada ya hapo na kukumbusha uweze kujiunga pia kwa kusubscribe. Na kutakia wakati mwema, baadaye tena.
Ni kwamba walipiwe kadi zao labda za uwanachama wakati ambapo watu wanapokuwa wanakwenda kugombania nafasi za uongozi.
Tena kipindi cha uchaguzi.
Yeah, hilo ni shida.
Tatizo hilo.
Kwa hiyo ni wao ni lazima wajitoe wenyewe kwa sababu hiyo ni klabu yao.
Yeah.
Kwa sababu hakuna sehemu ya kujivunia zaidi timu yako ni kama pale unapojitokeza kwenda kuichangia, kwa sababu utapata faida nyingi zaidi. Nashukuru kwamba mashabiki huwa wanajivunia, wananunua jezi, wanakwenda uwanjani, lakini katika sehemu ambayo wanashindwa kuionyesha thamani ni pale katika wakati wa kulipia ada za wanachama. Hii ndio sehemu ambayo wanahitajika kujitoa zaidi. Nafikiri kama watafanikiwa katika eneo hili, mimi naamini hizi klabu zinaweza zikajiondosha katika mikono ya umaskini.
Na ili uwe hai pia lazima, ili uwe mwanachama hai lazima uchangie klabu
Yeah.
Yeah.
yako. Haijalishi ni Simba, haijalishi ni Yanga, lazima ujitoe kwa ajili ya kuchangia, ndipo tukutambue sasa huyu tukikuita yule Simba damu au Yanga damu, tunakuwa tunamaanisha, si ndio?
Au Coast damu. Au Coast damu.
Au Coast damu au Azam damu.
Au KMC,
Okay.
Au KMC, maana kuna mtu
Azam,
KMC na Azam si
anaitwa Anwar amelamba uzi hapa.
hamtaki.
za wanachama.
Okay.
Unajua Coast nimewataja kwa sababu
Hamtaki.
Na sisi wakazi wa Kinondoni.
KMC wanataka mashabiki.
Mfumo huko hivyo, wewe kwa mshabiki tusapoti, lakini bado mfumo si wa
Umeona?
Sasa mmiliki wa KMC na
wanachama. Ni manispaa ya Kinondoni.
sasa manispaa ndio watu wa Kinondoni.
Ndio.
Sasa unakataje watu wa Kinondoni?
Hamtaki wanachama.
Hamtaki wanachama.
Sijakataa wanachama, ila mfumo sio wa wanachama.
Kwa hiyo wewe ni shabiki au ni mwanachama?
Yeah.
Mimi ni mdau.
Wewe
Jipya ili po bwana, ndugu yangu situpepee bwana.
Haya, naye ongezea neno kwenye hii ya Yanga ili tuondoke.
Au una lolote Anwar?
Mimi kwa Yanga niwapongeze kwa sababu huu mchakato unaendeshwa kwa njia tofauti kidogo. Ukiangalia wameenda kwa matawi, wameelimisha yale matawi, alafu huko kwa matawini ndo ambako wanajisajili watu kutokana na idadi ya watu, na matawi yanashindanishwa kuona tawi lipi limesajili watu wengi, na mchakato unakuwa uko live.
Ndio.
Mfano mpaka sasa hivi